Moja kwa moja kutoka hapa uwanja wa Sudi, kaunti ya Bungoma, na ni kwamba kocha wa Kakamega Homeboyz Patrick Odhiambo anahisi kwamba kandanda ya Tanzania ya kibongo imeendelea sana kulinganisha na kandanda ya Kenya. Odhiambo ametwikwa majukumu ya kuinua KK Homeboyz majukumu ya miezi 6, na kesho katika uwanja wa Bukhungu, kaunti ya Kakamega, atakuwa anacheza dhidi ya Nairobi City Stars.
Mimi na dhamira ya kutengeza timu ikuwe bora. Mali mwenzangu aliacha ni John Baraza, alifanya kazi nzuri kwa sembo la wachezaji kwa letel mpaka kwa level nimepata, si kazi rahisi. Sasa mimi nataka tu just to take from where he has left, na nadhani kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu nitafanikiwa.
Na wamekuwa wakipigania taji mara nyingi, unakuta labda kama si nafasi ya pili, labda ya tatu, ya nne. Na ule msimu wa kiateka walimaliza namba 2, walikuwa wanaendea kikombe kwa chini ya Muyoti, akaja Ben Mwalala pia. Labda kuna matumaini ya kuendea taji?
Yeah, timu hazijaachana vile, timu hazijaachana vile. Vijana akiwa positive, kila mtu akiwa positive, nadhani yeah, we are within the reach. Yeah.
Tanzania wametushindia nini coach?
Vile Rongo Tanzania mimi naona ni organization tu. Kuanzia top juu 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 mpaka chini. Mambo yao yako wima, alafu wanaelewana sana. Wanaelewana sana. Nikiangalia ndio maana unaona labda unaona ligi yao wanacheza vizuri, wamelete watu wengi wanakuja kucheza ligi, wameweka yani masponsor wako wengi katika timu yani katika timu kibinafsi na katika ligi. Wafadhili ni wengi. Yeah.
Fadhili wengi.
Ni wengi.
Na inaweza kufanyika Kenya?
Mbona isiwezekane? Mbona isiwezekane? Inawezekana. Kenya sisi tulikuwa juu sana. Lakini sasa hivi ndio inaonekana tunarudi chini. Mimi na mafanikio through wenye wameletwa sasa hivi wamekuwa kwa organization. Najua atafanya jambo.
Na upande wa viwanja unasemaje Tanzania na Kenya? Naangalia uwanja wa Bukhungu.
Bukhungu nzuri, lakini ukiangalia kama sasa hivi uwanja umekauka sana. Labda ni nature ama vipi? Ama labda ni kwa manage ndio imekuwa ngumu kidogo. Ukiangalia uwanja upo sawa, lakini unapata wale Tanzania wametengeneza uwanja zao mingi zipo vizuri. Ukiangalia ukienda kila mkoa unapata uwanja upo kama huu wa Bukhungu.
Naangalia ligi, umeingia katika msimu ambao ina ushindani mkubwa, ni msimu unatambulika na FIFA na CAF. Tumetoka kwenye marufuku ya FIFA. Huu msimu unausemaje kijumla tu kama unauangalia ukiingia mechi yako ya kwanza dhidi ya Nairobi City Stars?
Nashukuru kwanza unaona sasa zile mnacheza mkiangalia kuna price ahead hapo. Kuna timu itawakilisha, inaleta nini yani nzuri sana, eh? Taswira nzuri. Maana unaona kila mtu ana fight acheze hiyo continental game. Kila mtu ana fight ashike namba nzuri. Unlike the other times ilikuwa tu mnacheza ligi. Unaona? So mimi nashukuru sana government ya Kenya kwa hiyo organization wamefanya wakielewana na FIFA ili tukakuwa free sasa tunaweza cheza. Kitu muhimu sana na mzuri sana. Nadhani kuanzia hapo ndio inaonyesha kuna light.
Kocha, ukiangalia msimu ule ukiwa Gor Mahia, ukiwa chini ya Polak mwaka 2020 na 19 pia ndo msimu ambao Kakamega alikuwa anaendea taji, corona ikachanganya mambo. Ule msimu unaukumbukaje?
Ule msimu ulikuwa mzuri, lakini Gor walikuwa wamesimama imara wakati huo pia. Na ukiangalia pia Homeboyz walikuwa vizuri, upinzani ulikuwa mkubwa sana. Yeah.
Moja kwa moja hadi katika anga ya mataifa na napaa juu zaidi hadi jiji la